Mheshimiwa Ummy amesema hayo alipokuwa akipokea matembezi ya kupinga ukatili wa kijinsia yenye kauli mbiu ya "Funguka, pinga ukatili wa kijinsia, elimu salama kwa wote."
Kijinsia, hasa ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tukiona takwimu za jeshi la polisi, unaona makosa yale yanaongezeka kila mwaka, lakini pia labda ni wakati muafaka kuangalia kwa jicho la amini chanya. Inaweza ikawa kuna ongezeko la kuripotiwa kwa matukio haya kwa sababu pia jamii imewezeshwa kutambua kwamba makosa haya, vitendo hivi ni vitendo vya jinai, na hivyo sheria inatakiwa kuchukua mkondo wake.
Naye mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, Dr. Judith Odunga, amesema kauli mbiu ya mwaka huu inalenga kuwapa fursa watu kufunguka na kuchukia ukatili ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa ukirudisha nyuma maendeleo ya wanawake na watoto.
Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ni "Funguka, pinga ukatili wa kijinsia, elimu salama kwa wote." Kauli mbiu hii inahamasisha jamii na taifa kwa ujumla kuangalia ni kwa kiasi gani changamoto zilizopo katika miundombinu, mifumo ya kibaguzi na kukosekana kwa usawa wa kijinsia sio tu kunachochea ukatili wa kijinsia bali pia kunakwamisha juhudi za serikali, asasi za kiraia na wadau mbalimbali katika kuboresha elimu na hivyo kusaidia Watanzania kujikwamua katika wimbi la ujinga na umaskini.
Baadhi ya wawakilishi wa mashirika ya kimataifa pamoja na balozi mbalimbali walioshiriki katika matembezi hayo wamepongeza jitihada zinazofanywa na serikali ya Tanzania katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia, japo bado kuna kazi kubwa ya kufanya.
Here in Tanzania, we are working closely with the government and with NGOs, and we have a large number of projects running in support of this.
Tunafanya mambo mengi kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania pamoja na asasi zingine za kiraia. Sote tunapinga ukatili huu na jambo hili ni mtambuka, lazima nguvu ziongezwe.
The European Union, as you all know, is going through a difficult time, but we remain a global actor and we remain very much fond of the principles of liberty.
Violence against women has serious consequences for global development, as it makes a significant call on public resources for essential health, security, and infrastructure services.
Tatizo la ukatili kwa wanawake ni tatizo kubwa na inabidi kila mtu kuongeza kasi kupambana nalo. Hata sisi tutasaidia mapambano hayo.
A recent global study
Ni sehemu ya wanawake ambao wamejitokeza ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo wanawake wametembea kutoka katika viwanja vya Biafra hadi katika eneo hili la Kijitonyama, lengo ikiwa ni kupayuka kupinga ukatili wa kijinsia. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.